Maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, na jamii yeyote ile inahitaji maji ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa. Kama ujuavyo, maji ni muhimu kwa viumbe vyote duniani na bila maji hakuna uhai.
Mradi huu ambao ni mkubwa sana unaenda kuruka 95% zilizoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kuelekea 2025, inaenda kutoa zaidi ya 100% ya upatikanaji wa maji hapa Mbeya mjini.
Katika kipindi hiki kinachoangazia maendeleo ya maji na vyanzo vya maji kwa ujumla mkoani Mbeya, chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira iliyoleta matokeo chanya kwa wananchi. Ungana nami mpaka tamati. Langu jina ni Gordon Kalulunga. CPA Kayange ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya.
Huduma tunayoiongelea ni huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Sasa huduma ya maji safi ambayo ina ubora unaotakiwa inavyo vigezo vyake. Kigezo cha kwanza, lazima maji yenyewe yanayotolewa kwa wananchi yawe tosherevu. Lakini kigezo kingine, lazima yawe safi na salama. Kigezo cha tatu ni lazima maji haya yapatikane kwa masaa 24. Sasa sisi mipango tulionayo inalenga kuhakikisha kwamba hayo yanatekelezeka. Na ndio maana leo kupitia miradi ambayo tunayoitekeleza inayolenga kuhakikisha kwamba hii huduma inapatikana kwa viwango, tumepita pamoja na ninyi na nyinyi mmeweza kujionea miradi ambayo tunaitekeleza kwa kutumia pesa zetu za ndani, lakini sehemu nyingine kwa kusaidiwa na serikali yetu, ili kuhakikisha kwamba lile tatizo lililopo la uhaba wa maji tunaliondoa.
Tumetekeleza mradi wa Nzove ambao unalenga pia kuongeza huduma ya maji na kuiboresha katika maeneo ya Isese, lakini pia tumekamilisha mradi wa Mwashari. Sambamba na hilo, ili kuhakikisha kwamba pia tunaongeza uwezo wetu wa kuhudumia wananchi, pia tunao mpango mkakati ambao unalenga kupunguza kiwango cha maji ambayo yanapotea baada ya kuwa tumeyazalisha. Mpango huo ni wa miaka 3 na una shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwa lengo la kuhakikisha kwamba maji haya tunayadhibiti. Na shughuli za msingi ambazo tunafanya kupitia mpango huo ni kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo tunazipata au tunazibaini sisi wenyewe zinazohusiana na mivujo ya maji tunahakikisha kwamba tunazishughulikia kwa wakati. Lakini jingine tunalofanya ndani ya mpango huo ni kuhakikisha kwamba mita zetu tunazozinunua ambazo ni mpya tunazipima kwa kushirikiana na wenzetu wa idara ya vipimo ili kuhakikisha kwamba mita hizo zinafanya kazi vizuri kwa kupima vizuri maji yetu ambayo tunayopeleka kwa wananchi, ili hatimaye mwananchi aweze kupata haki ile ambayo anastahili, lakini pia na taasisi isiweze kupoteza maji, lakini kupoteza na mapato. Lakini kingine tunachokifanya ndani ya mpango huo ni kuhakikisha sasa tunadhibiti maji yanayoingia kwenye matenki yetu ili kuhakikisha kwamba yanapoingia humo basi yasimwagike kiholela na kuweza kuyapoteza na yasitupatie tija ile ambayo inatakiwa.
Nao umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 400 ambao tayari maeneo ya Isese Milimani wanapata huduma. Kuna mradi mwingine tumekamilisha pia unaitwa wa Nzovwe Isese ambao gharama yake ni milioni 800, ambao tunashukuru sana jitihada za Mheshimiwa Spika, mbunge wa Mbeya Jiji Dr. Tulia Ackson ambaye aliweza kupigania mradi huu, na pia kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri tukapata kiasi tukatekeleza mradi huu. Tunatoa maji katika eneo la Nzovwe, chanzo cha Nzovwe ambacho chemchem, tunapeleka maeneo ya Isese. Mradi huu umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 800 na umekamilika, unatoa huduma. Lakini pia kupitia jitihada za viongozi hawa wakubwa wawili ambapo ni Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Mary Prisca Mahundi, tumeweza kuwa na mradi mwingine ambao tumeshaanza utekelezaji wake. Tunauita mradi wa kutoa maji kutoka chanzo cha Nzovwe kupeleka Iyela. Unaitwa sana mradi wa Uviko, ambao kupitia fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Tumepata pesa, tunatekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunachukua maji eneo la chanzo hicho ambacho chanzo cha Nzovwe, tunapeleka tanki la Yela. Kwa hiyo tunaanza bomba umbali wa kilomita 3.8.
Beatrice Mwakyusa ni mkazi wa Mlowo katika mkoa wa Songwe.
Maji kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni tatanishi kwa wote, ila kwa sasa angalau imetusaidia. Kwanza inatuokolea muda, inaweza kukuokolea muda ukabalance wewe mwenyewe, hapa nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii. Tofauti na zamani, maji ilikuwepo ni shida. Kwanza visima huwa vilikuwa vinawahi kukauka, maji mtoni namo yanakauka, chemichemi zinakauka, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa.
Jamii inatakiwa kuungana na serikali kulinda mazingira na vyanzo vya maji, maana umma ndio wanufaika nambari 1. Mtazamaji, asante kwa kutamatika nami. Langu jina ni Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.